Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Penda niende nikazungumze ujumbe huu kuhusu nguvu za neno la Mungu. Nguvu za neno la Mungu. Kitabu ile cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ile wa 12, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao uwao wote, ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo neno la Mungu, nguvu zake, siri za neno la Mungu lina nguvu, lina ukali ukatao, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena jepesi kuitambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo unapokuwa unalitegemea neno la Mungu, tegemea, ishi kwa neno la Mungu, ishi sawasawa na sheria za Mungu, maana neno la Mungu li uhai. Neno ni nani? Neno ni Mungu, lina uhai, lina nguvu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, mtu wa Mungu, kwamba ishi kwa kutegemea neno la Mungu. Pale kitabu ile cha Mathayo 8 kuna yule akida alipomwendea Yesu, alimwambia sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo unapokuwa unategemea neno la Mungu, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu linafufua, maana neno ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unanitazama, unanisikiliza, tegemea neno la Mungu, ishi maisha ya kutegemea neno la Mungu. Usitegemee maagizo ya wanadamu. Kama Yesu alipozungumza pale na Mafarisayo katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 19, akawaambia, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoishi kwa kutegemea neno la Mungu ni faida kubwa sana. Utaona Mungu akikusaidia, utaona ushindi mkubwa. Nguvu za giza havina nafasi, havina nguvu ya kukushambulia. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kuishi ndani ya neno la Mungu, endelea kuishi ndani ya maagizo ya Mungu, usiishi kwenye maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo nataka nikwambie, ishi kwa kutegemea neno la Mungu, usiishi kwa kutegemea dini, usiishi kwa kutegemea maagizo ya wanadamu, usiishi kwa kutegemea mapenzi ya wanadamu. Ishi kwa kutegemea neno la Mungu na ndipo utakapokuwa hai. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, na mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina, ubarikiwe.